Tanzania, nchi iliyobarikiwa kwa utajiri wa aina mbalimbali za rasilimali madini, na imeendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha rasilimali hiyo inalinufaisha taifa kiuchumi kwa kuendelea kuchangia zaidi kwenye pato la taifa.
Tanzania ni tajiri. Madini yale ya niko yatakapochimbwa yatakuja na madini mengine, na ndiyo maana mmeona kuna madini mengine yanaitwa cobalt, kuna mengine yanaitwa platinum na madini mengine yanaitwa shaba, yako pale Kabanga.
Ili kufikia adhima hiyo, serikali imeweka mikakati kuiwezesha sekta ya madini kukua, huku ikiendelea kuifungamanisha na sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo viwanda, ujenzi, kilimo, biashara, fedha na jamii kwa ujumla. Kwanza, serikali ya Tanzania imeweka mazingira wezeshi ya shughuli za uchimbaji na biashara ya madini kwa wachimbaji wadogo kwa kuanzisha masoko ya madini kote nchini. Hadi sasa kuna masoko 41 na vituo 41 vya ununuzi wa madini. Uwepo wa masoko hayo ya madini unatoa fursa hata kwa wanunuzi wa nje ya nchi kununua madini moja kwa moja kutoka kwenye masoko yetu, jambo ambalo linawezesha wanunuzi kupata madini halisi yanayozalishwa Tanzania na kutambulika kimataifa. Pia Tanzania ni nchi iliyoweka mifumo mizuri ya uwekezaji kwenye sekta ya madini, kwani wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo wanaendelea kufanya shughuli zao kwa ufanisi, ikiwemo kuendelea kufungua migodi mipya, na huku serikali na wadau hao wakikutana na kutatua changamoto kuhakikisha kila upande unanufaika.
Mapato yawe sawa kwa sawa. Na mimi nimemshukuru sana kwenye hili. Kama ilivyo Barrick, mapato tunayoyapata kila mmoja anapata 50% na wao wanapata 50%.
Hali kadhalika, serikali imeendelea kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani kufanyika nchini. Serikali imehamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji na usafishaji wa madini pamoja na utengenezaji wa bidhaa za madini. Katika hatua hii tayari ujenzi wa viwanda vya kusafisha dhahabu unaendelea kukamilika katika maeneo matatu katika mikoa ya Mwanza, Geita, Dodoma baada ya kutolewa kwa leseni za ujenzi wa viwanda hivyo. Haya ni mafanikio makubwa ya Tanzania ambayo sasa inakwenda kuyasafisha madini yake hapa hapa nchini. Kutokana na mafanikio hayo, serikali ya Tanzania inaendelea kuwahamasisha wadau wa madini kuwekeza zaidi katika shughuli za uongezaji thamani madini kwa kujenga mitambo ya kusafishia madini, kuyeyusha madini, kuchenjua, kukata na kung'arisha madini, kufanya shughuli za utafiti wa uchimbaji ikiwemo madini ya kimkakati, kwani taifa hili limezungukwa na rasilimali madini na fursa ambazo bado hazijaguswa.
Ukienda Rukwa kule kwa watani zangu wa Fipa kuna helium. Gesi ya helium inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Sisi Tanzania tuna tons za mamilioni mle. Kusini kule tuna gesi ya methane na ethane. Kwenye mbuga za Wembere pale kuna traces za mafuta, petroli.
Vile vile serikali ya Tanzania inaendelea kuweka mkazo wa kuhimiza uwekezaji kwenye viwanda vya ukataji na ung'arishaji wa madini ya vito kufanyika nchini kutokana na kuwa na hazina kubwa ya madini hayo. Suala hilo linachagizwa zaidi kupitia kituo cha Jemolojia Tanzania TGC, ambapo kipo mahususi kwa kutoa mafunzo hayo kwa utaalamu wa viwango vya kimataifa. Mkazo wa kuwezesha ukuaji wa viwanda kukuza ajira kupitia sekta ya madini. Kufuatia adhima hiyo, serikali imeendelea kukiimarisha kituo hicho kuhakikisha kinazalisha wataalamu wa kutosha na wenye weledi wa viwango vya kimataifa kuweza kufanya shughuli hizo hapa nchini.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali ambako madini yote tunayoyapata eti hatuna uwezo wa kuyakata ndani ya nchi. Nendeni Arusha mkaone leo Watanzania wanakata madini wao wenyewe.
Huko ndiko tunakotaka kupeleka sekta ya madini.
Shughuli za uongezaji thamani madini zinaifanya sekta ya madini kwenda sambamba na kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda kwa kutanua fursa zilizopo kwenye sekta ya madini na hivyo kuendelea kuzifungamanisha sekta nyingine za kiuchumi na kuifanya Tanzania kufanana na utajiri wa madini iliyonayo. Kama taifa, kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, limedhamiria kuhakikisha mchango wa sekta ya madini unakuwa kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025 na hivyo kuongeza ukuaji wa sekta kutoka asilimia 17.7 ya sasa toka asilimia 10.9 ya mwaka 2015. Tunaamini katika nafasi ya wadau wote katika kuchangia mapinduzi haya. Aidha, serikali inaamini katika mchango wa wachimbaji wakubwa, wakati, wadogo katika kuwezesha maendeleo na ukuaji huo. Katika kuwezesha uchimbaji wenye tija, serikali imejenga vituo 7 vya umahiri na viwanda 3 vya mfano kuwawezesha kupata elimu ya uchimbaji, uchenjuaji wenye tija pamoja na biashara ya madini. Aidha, bado serikali inawahamasisha wachimbaji wadogo kutumia taarifa za kijioscience kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST ili waweze kutafuta na kuchimba madini kwa uhakika. Pia serikali inawahamasisha wawekezaji wakubwa kuzitumia taarifa hizo kufanya tafiti zaidi na hatimaye kuanzisha migodi mingine mipya. Sambamba na hayo, Tanzania inaendelea kuhamasisha uwazi wa uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia kupitia taasisi yake ya TEITI. Taasisi hii inaangalia maeneo kadhaa yakiwemo ya utoaji leseni na mikataba ya uchimbaji madini, mafuta na gesi asilia, ukusanyaji mapato na mgawanyo wa mapato na matumizi ili kuwezesha pande zote kunufaika na rasilimali hizi. Karibu Tanzania, the home of Tanzanite, the home of Tanzanite, the home of Tanzanite.
Huu ndo kweli na unisikie. Wizara ya Madini na Madini yetu Tanzania. Kuna almasi, dhahabu, makaa ya mawe, madini ya chuma.